I say, yani huu mkoa mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona tangu nizaliwe. Nimekuja kuviona kwenye huu mkoa hapa. Wazee wa kijadi na kimila ndio tunaotegemea kutuwekea busara na hekima kwenye masuala haya. Kweli wazazi wa nini sijui wazee wa jadi na wa kimila, kweli nyinyi ni wa kutufanyia hivi? Vijana wenu kila siku wana kazi ya kuua. Vijana wenu kila siku wana kazi ya kubaka. Mwachie vikao mwende kutoza ng'ombe. Kweli mnaona ni sawa sawa? Wazee wangu mtakwenda kuchomwa moto nyie, umri umeshaenda. Kwani hamuogopi hata Mungu? Mimi bwana mnanikera bwana. Hii si sawa. Si sawa. Mnatafuta tuongee, baadaye mwanze kututishia kwenda kuturoga hapa. Haingii urogaji hapa. Mimi ninasimama kwa haki ya Mwenyezi Mungu na Mungu atanilinda kwenye hili. Hivi unakubalije mwanao aende alawitiwe abako upewe ng'ombe 9, inakusaidia nini? Au ng'ombe 7 inakusaidia nini? Muogopeni Mungu jamani. Kusudi la Mungu sio hilo. Kusudi la Mungu sio hilo. Hivi hamu gani hizo na shauku gani hizo? Vijana mabinti wamejaa tele huku, mabinti hawaolewi, hamuowi. Mnakaza kubakabaka tu. Kila binti mnayemuona, huyu binti ana kasoro, huyu binti ana kasoro, kumbe unakaa kwenye uchochoro kusubiri anayepita hapo umkule bure. Tabia gani hiyo? Tabia gani hiyo? Kufanya kazi hamtaki, kulima hamtaki, kwa hiyo hamna hata senti 5, na mwanamke wa bure pia hayupo.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, ikiwa ni mwendelezo wa ripoti kutoka mkoani Manyara muda huu na kusogezea video hii ikimhusisha mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga wakati akizungumza na waombolezaji katika eneo la Endagau mara baada ya kulazimika kusitisha ziara yake na kufika katika eneo hili ambapo kulitokea mauaji ya kikatili. Nikusihi tumia muda wako kutizama video hii, yapo mengi ambayo RC Sendiga ameweza kuyazungumza katika eneo hili.
Ninawaapia kabisa, mimi ni Mkristo, sijawahi kutoa machozi, lakini mkoa huu kila wakati mimi nalia. Yaani nalia, yani nalia kwa maumivu ya moyo, nalia nikiwa najiuliza Mungu hiki ni kitu gani? Nalia nikisema Mungu umenipeleka huku nije nione nini? Ninavyoviona mkoa wa Manyara, namwomba Mungu kila siku asije kuonyesha hata nusu ya uzao wa tumbo langu. Pana mambo ya ajabu sana hapa. Mambo ya ajabu mno. Lakini wanaoyafanya haya ni binadamu kama sisi. Wanaofanya haya ni watoto wetu na ndugu zetu. Sio kwamba hamjui. Wakina mama huku. Wanaofanya haya ni watoto wenu wenyewe mliowazaa nyie. Na mnawajua. Nyinyi mnachoshindwa kutuonyesha hao ambao hawana adabu wanaoendelea kuangamiza. Mimi jamani, I say, yani huu mkoa mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona tangu nizaliwe. Nimekuja kuviona kwenye huu mkoa hapa. Mtoto wa miezi 6 abakwe nimeviona hapa. Sijawahi kuviona sehemu nyingine. Kwa nini tunakubali kujilaani namna hii? Wewe hapo unayeona kwamba hili swala linafaa, na ndio maana tuko bize likitokea jambo kuangalia jinsi ya kulimaliza, kumbe ndio mmezidi kutengeneza. Juzi nimetoka kuwaambia watu, kati yetu hapa sisi wote, hata aliyezeeka mpaka mwisho alizaliwa na mama yake. Kuna binadamu aliyetolewa kwenye mbuyu hapa? Aniambie, palikuja mtu akachana mti hapa chwa, akatoka mtu hapa, yupo? Kila mtu amezaliwa, na kila mwanadamu aliyezaliwa kazaliwa kwa uchungu. Mamake pia akapata uchungu kumzaa huyu babu huyu hapa. Angekuwa mama kama mpaka leo yuko hai, anaumia na mwanae huyu. Kwa kila mwanadamu amezaliwa kwa uchungu, lakini hakuzaliwa aje hapa duniani aje awe mshenzi wa tabia, aje awe muuaji. Haipo hiyo.
Vijana wanaume tumewazaa, tumewalea kwa upendo, kwa kuwatunza. Muwe marijali, muwe vijana wakubwa, muoe. Hatukuwatunza muwe marijali mje mfanye hizi balaa ambazo mnafanya huku. Kwa sababu ukiona mama anayelea mtoto wa kiume anavyohangaika na ni mwanae, ili mwanae awe salama, awe kijana mkubwa shababi, inakuwaje tunawatunza kwa mapendo, mkikua mnakuja kutufanyia hivi? Inakuwaje? Mimi nawaambia hivi, serikali kama serikali inaweza kufanya kazi kwenye maeneo machache sana, lakini masuala haya ni masuala ya kijamii zaidi. Msitwishe mzigo huu serikali, msitutwishe mzigo huu, kwa sababu nyinyi wenyewe, mtu anabaka na lawiti anaua, mkishakamatana mnalipishana ng'ombe 9, mnalipishana mbuzi 8, maeneo ya mashamba, mnategemea kuna kesi? Uongo kweli? Na wazee ndio mnaoongoza vikao hivyo. Wazee ndio mnaongoza vikao hivyo, taarifa zenu ninazo. Wazee nyinyi mkimwona mama mwenye kihelehele ndio mnayemkamata kumlipisha na mnamtishia kumfukuza kijiji. Habari zenu mimi ninazo. Sasa mnataka sisi serikali tufanyeje? Wazee wa kijadi na kimila ndio tunaotegemea kutuwekea busara na hekima kwenye masuala haya. Kweli wazazi wa nini sijui wazee wa jadi na wa kimila, kweli nyinyi ni wa kutufanyia hivi? Eh? Vijana wenu kila siku wana kazi ya kuua. Vijana wenu kila siku wana kazi ya kubaka. Mwachie vikao mwende kutoza ng'ombe. Kweli mnaona ni sawa sawa? Wazee wangu mtakwenda kuchomwa moto nyie, umri umeshaenda. Kwani hamuogopi hata Mungu? Mimi bado mnanikera bwana. Hii si sawa. Si sawa. Mnatafuta tuongee, baadaye mwanze kututishia kwenda kuturoga hapa. Haingii urogaji hapa. Mimi ninasimama kwa haki ya Mwenyezi Mungu na Mungu atanilinda kwenye hili. Wazee mnatuharibia mambo, tunawaheshimu. Mimi patafika sehemu nitaanza kuwakamata nyinyi wazee, nyinyi nitawakamata wazee wa kimila, nitawakamata mtu amini. Kwa sababu sheria haina umri. Sheria haina umri. Mnakaa vikao vya vijiji huko, wazee ndio mnaoheshimika na hawa kina mama ni wanyonge. Wazee mkishakaa ndio mnafanya maamuzi. Mkishafanya maamuzi, mama hawezi kuthubutu kufungua mdomo hapo. Na nyie wakina baba nyie mliozaa, hivi unakubalije mwanao aende alawitiwe abako upewe ng'ombe 9, inakusaidia nini? Au ng'ombe 7 inakusaidia nini? Muogopeni Mungu jamani. Kusudi la Mungu sio hilo. Kusudi la Mungu sio hilo. Hivi hamu gani hizo na shauku gani hizo? Vijana mabinti wamejaa tele huku, mabinti hawaolewi, hamuowi, mnakaza kubakabaka tu. Kila binti mnayemuona, huyu binti ana kasoro, huyu binti ana kasoro, kumbe unakaa kwenye uchochoro kusubiri anayepita hapo umkule bure. Tabia gani hiyo? Tabia gani hiyo? Kufanya kazi hamtaki, kulima hamtaki, kwa hiyo hamna hata senti 5. Na mwanamke wa bure pia hayupo. Hata vibanda kujenga hamtaki, useme una kabanda kako haka hapa, kakibanda kako utafutiwe binti mzuri uoe. Huna hata kakibanda, umekaa hapo kwenye boma la baba yako, kutaka utoke unamsubiri mzee afe ulisi shamba. Mnatakaje? Kwa kweli hii si sawa. Katika hali ya kawaida utaona kama ni kitu kidogo sana, lakini naomba niwaambie, mnatia aibu. Nilikuwa nadhani nyie wazee wa kimila mnaokaa kwa ajili ya kulipishana ng'ombe 9, sasa mbinue, mrudi mkae kwa ajili ya kuwarudi vijana wenu. Ndio hili swala litaisha. Serikali, ili mtuhumiwa aweze kushikwa na hatia afungwe, ni lazima ushahidi utoshe. Sasa tunamkamata kijana anapelekwa kotini.
Wazee huku nyuma mnaitana, mnakwenda kumaliza kesi. Ushahidi hapo upo. Tutamfunga huyo kijana. Kesho mkikaa mnasema serikali, serikali ipi ya kukusaidia na tuje tukusaidie nini? Na serikali ikija hapa ikaanza msako msako, nyie mtachangishana fedha. Mtawaita hao watu wenye hizi kamera, njooni hapa. Mwenyekiti wa kijiji tena ndio anaongea. Serikali inatuulia vijana wetu, wanakamata vijana bila shida, wakati mna vijana ambao hawana adabu. Sasa hivi naambiwa huko huko juu kwenye mlima huko. Ndio taarifa ambazo nimepata mimi kabla sijakuja hapa. Wengine wanasimama huko njiani huko. Wanapora pora kwenye magari makubwa na ni watoto wenu. Wakishapora wanawaletea sukari na mafuta majumbani kwenu, kina mama mnakarangiza mnakula. RPC, kuna shughuli huku. Hii ni tabia chafu sana hii. Sitaki nisikie kabisa. Pitisheni huku taratibu misako, kama ni kura za siri na vitu vingine kamata. Kamata yeyote, na mzazi anayekuja kwa ajili ya kumtetea mwanae naye pia kamata. Kamata. Sijui kama unanielewa. RPC, nakwambia vizuri kabisa. Na maaskari wako waambie kwenye swala hili hapa waongee na nini? Nafsi zao, waongee na nafsi zao, wajikaze na rushwa. Nitakuja kumalizana na watu hapa. Siwezi kuongoza mkoa ambao hauna amani namna hii. Sasa hivi vijana kulima hamtaki, mnataka mshinde kwenye nini zile zinaitwa? Bonanza. Na putebo, yani mpaka mmepinda na ni mikono imepinda. Mmepinda mikono kwa ajili ya mabonanza. Senti 5 nyekundu una. Unakaza kuvizia. Mama akiacha mlango wazi tu umechoma chumbani, umeibamia, umetoka nje. Wakina mama wamenishtakia, wanatembea na fungua hapa. Yaani mama ana raha muda wote, akilala akishuka, Mungu wangu, akafungua kapu, kafungua kapu. Wakina mama hawana raha na vyumba vyao. Vijana mmekolea bonanza, zimekuwa bonanza. Na vipombe vya kijingajinga vile. We una hela, hamu ya pombe unakwenda kuitoa wapi? Uhakika wa mke una, hamu ya pombe unakwenda kuitoa wapi? Ndio mnatuvizia tukipita huku mama zenu tena ndio shughuli hiyo. Jiheshimuni bwana. Tukubaliane kabisa. Wabakaji na walawiti ni wanaume. Nyinyi ndio mnaobaka na kulawiti. Jisikieni aibu. Kama hubaki wewe, sikia aibu kwa mwenzio. Huyu kama ndio mpuuzi ni mshenzi, tutajie ili wewe uwe salama. Tutapitisha msako hapa. Sasa na nyie huku mnajuaga sana kuugua nyie uchungu. Nimsikie mtu kaugua sana uchungu hapa. Kwa sababu mna watoto wenu pia hawana nidhamu na mnajua. Wakaanza kushughulikiwa tu, haya mwanangu, lijinga la kwangu nitafanyaje? Ndio niwe ridhaa. Mwenzio je, wa kwake kafanyaje? Kamsema. Sasa kila mtu anataka kwa uchungu, tuhurumiane. Hii si sawa hii. Mimi naomba kuwapa pole. Sehemu yetu kama serikali tutafanya. Lakini sehemu yenu kama jamii fanyeni kama jamii. Msidanganyane. Wageni wanajaa, watu wanakuja bila taratibu, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa sasa hivi hawana thamani. Wananchi mkianza kuwatukana mnawatukana, wakati wale zamani walikuwa ndio msaada wetu mkubwa. Mwenyekiti wa mtaa anajua nani mgeni ameingia, nani mgeni katoka. Lakini pia ni rahisi hata kujua wapi kuna katabia gani, wapi kuna katabia gani. Wazee hawa ambao tulikuwa tunawategemea kutusaidia ndio hao sasa hivi wakipelekewa mtu aliyebaka wanamchangisha ng'ombe 9. Tukimbilie wapi sasa? Mnasikia raha gani wajukuu zenu kulawitiwa, nyinyi kwenda kumtoza aliyekwenda kubaka ng'ombe 9? Sisi tunawategemea nyinyi sisi. Wazee rudini kwenye mstari. Sasa hivi hakuna habari ya fedhea. Aliyeenda kubaka na kulawiti yeye mwenyewe tayari keshaenda kujifedhehesha. Kwa hiyo muache aendelee kula nini? Aibu yake. Tuachieni sisi hao tufanye kazi ya kushughulikia. Na msiwatishe hawa kina mama, wacheni, wanateseka hawa, nafsi zao zinaumia kwa mambo mnayoyafanya. Lakini kwa heshima wanashindwa jinsi ya kupambana na nyinyi. Lakini pia kwa uoga ule wa kike wanakaa kimya, lakini wanaumia, hawana raha. Ongeeni na vijana wenu, wakina baba. Kaeni na vijana wenu, wanawafedhehesha. Hata tutapita huku tupitishe jaramba huku. Mimi nadhani Hanang inahitaji treatment yake. Nafikiri Hanang haitakiwi kupelekwa kama maeneo mengine. Tunahitaji tuwapeleke kiundava undava.
Sasa tutapelekana kiundava undava hapa, afu watu mtapata tabu. Sasa nisije nikasikia mtu kwa kwa, tulia. Nawaambia kabisa tutapigana Krista Peni hapa, mtu mpaka mguu huwezi kunyanyua, kalio yote lina nani wakamoto hapa. Maana ukipiga Krista Peni usipougulia basi wewe mdume. Lazima ufanye, itapita hapa Krista Peni, mtapata tabu. Nyie vijana huko juu, ambianeni huko. Tazamaneni kwanza uso kwa uso. Ambianeni huko. Nyie msingetunzwa mpaka leo, msingekuwa hivyo. Inakuwaje maisha yanakuwa magumu namna hii? Mama anaogopa kupita barabarani kwa sababu tu kuna kijana huko pale lijali. Tuwafanyeje sasa? Sipendi hili swala.